Ametumwa, yes, it's possible. Inaweza kuwa mtu ametumwa tu aje afanye ujinga na ndege, labda ametumwa ile ndege aifanye vile, ile ndege ilipuke. Sasa unacheki mwanamke kwa ndege, hata si hoja tunasema labda akili yake imechange akiwa ndani ya ndege, lakini kama akili imechange akiwa ndani ya ndege, kile kiberiti kwa kinafanya nini ndani ya ndege? Kule kuvuta sigara ni kwa nini? Na kwa nini najua amejiziba sura? Why? Ni kujitolea mhanga, amejitolea mhanga kama ni nini? Na kama ni kujitolea mhanga, kwani yani kuna maswali mengi ya kujiuliza kutoka kwenye story. Hello. So bana, kuna vitu vingine vya kuchekesha na vitu vingine vya kustaajabisha sana. Yani kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nikikiona hivi unaanza kujiuliza, je, huyu mtu ni akili timamu kweli? So ladies and gentlemen, nataka tuongee kuhusu huyu mwanadada fulani hivi ambaye alikuwa amevaa kama Alshababu nitasema, kwa sababu kuna design fulani ambayo unaweza ukavaa mtu akacheki huyu automatically analeta tabia ya Alshababu. Na kama tunavyojua Alshababu ni wale watu ambao ni maharamia. Watu wengi sana wanapenda kusema Alshababu ni Waislamu ambao wanapenda vita, lakini the real sense is not all about Islam. The real sense ni kwamba Alshababu ni wale watu ambao wanapenda vita, nitasema tu automatically, na hiyo ndo taswira ya kwamba uwezo ukavaa certain dress mtu akadhani kambe kama ni Alshababu. So bana, yote tuachane nayo, story zetu tuachane nazo. Story ambayo nataka kuileta leo hapa ni ya huyu mwanamke ambaye alikuwa anavuta sigara ndani ya ndege. Imagine ndege iko juu angani na mwanamke anavuta sigara rosa, na iko very clear. Na isitoshe hata makabin crew kabla hawajamfikia wale mabiria wengine wakawa wako na kale kauoga. Mabiria walipokuwa na uoga, ikabidi wasemelia kwamba acha tumfuate, at least tumpokonyele fegi. Wakijaribu ile kung'ang'ania kumpokonyele fegi, unajua nini, abiria naye pia akawa kumbe ana kiberiti chake ambacho yataka kuwasha kiti cha ile ndege ili ifanye nini, ile ndege ichomeke. So like seriously, yani mpaka mwanamke ana lazima na kwamba lazima niwashe hii ndege. Sasa unaweza kujiuliza shida iko wapi? Na licha ya yote hayo, ni kitu rahisi ambacho nimekileta, kitu kifupi, na sitaki watu waseme tuongee tuongee. Unajua kuna watu wengine ambao wanakuja wanasema KG unaongea sana, bring your point. My point is this: huyu mwanamke amevuka vipi kwenye ile airport hususan ambapo alikuwa anasafiria? Amevuka vipi akiwa na kiberiti cha kuwashia moto, akiwa na sigara zake? Okay, let's say ya kwamba sigara amezinunua kwa duty free. Je, kiberiti kinaruhusiwa kununua kwenye duty free? Na je, huyu mtu akili yake ilikuwa timamu vipi kupanda ndani ya ndege ambayo we do understand the Airbus, ndege ambayo ni Airbus ni ndege ambayo iko na watu kibao sana, almost 300 plus people. Does it mean ya kwamba ile ndege ingeanguka ni nani ambaye angeumia sana? Ama ni huyu mwana? Kuna vitu vingine ni ushetani ama ni kutumwa mtu ama WhatsApp, yani najiuliza ni nini kitu mwafaka kama kimefanyika. Kiukweli kabisa mimi nimeona kimenishtua. I did not plan to do this video, lakini after kuona whatever has happened, nilisema I have to record this video to show off my fans, to ask them, yani kiukweli ni unyama, tuseme ni unyama ama ni ushetani ama ni ukatili ama tutauitaje? Yani mtu yavuta sigara ndani ya ndege, isitoshe kuvuta sigara ndani ya ndege, acha hilo la kuvuta sigara ndani ya ndege, mtu bado vile vile pia naye pia ana, kwa sababu kwamba anapokonywa zile sigara ambazo anavuta ndani ya ndege, pia anataka kufanya nini? Anataka kuchoma ile kiti ya ndege, anataka kuwasha moto ili achome ili ndege iwake. Unajiuliza kwa nini unafanya hivyo? Kitu gani ambacho kimesababisha kufanya hivyo? Wallahi paka vitu vingi unashangaa huyu mtu ameumbwa vipi? Ama huyu, mimi nafikiri saa hii itafika time ya kwamba mtu yoyote ambaye anataka kupanda ndege sahihi apimwe akili yake, apimwe ajulikane huyu ni akili timamu ama yuko shagala bagala, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea na ndege nyingi sana huwa zinaanguka. Ndege nyingi karibuni hivi miezi miwili mitatu tumepata ndege kibao sana zimepata ajali na hatujui sababu kubwa ya zile ajali ni gani. Kiukweli wale wenyewe wanasema kwamba tutafanya uchunguzi, tutajibu, tuambie wananchi kitu ambacho kilisababisha hiyo ndege ikaanguka, lakini mwisho wa siku hatujapata ile exactly the reason ambayo ndege imeanguka, but this is such a reason. Hizi ni moja ya sababu. The other time tulikuja tukaongelea kuhusu msichana ambaye alikuwa South Africa ambaye alikuwa anavuta shisha ndani ya ndege pia, na we talked about this thing, tukasema ni ushetani ni nini na nini na nini, but nothing happened. Mpaka tulikuwa tunajiuliza tunasema lile shirika la ndege ambalo linahusika na huyu mtu, kwa nini wasimshike wakamfunga? Ama kwa nini mtu kama yule asifanywe kitendo ambacho kitakuwa kama a lesson, yani kitakuwa kama funzo kwa mtu mwingine ambaye ana target ya kufanya tabia kama ile, aache hiyo tabia. Lakini unapata mtu anafanya ujinga ujinga wote huu, alafu mwisho wa siku hakuna hatua yote ambayo anachukuliwa, anaachiliwa tu aishi kama kawaida. Automatically people won't change. Sasa unachiki mtu kama unaweza dhani mtu kama anaweza kuwa hata ametumwa, yes it's possible, anaweza kuwa mtu ametumwa tu aje afanye ujinga na ndege, labda ametumwa ile ndege aifanye vile, ile ndege ilipuke. Sasa unachiki mwanamke.
Kwa ndege hata si hoja tunasema labda akili yake imechange akiwa ndani ya ndege, lakini kama akili imechange akiwa ndani ya ndege, kile kiberiti kwa kinafanya nini ndani ya ndege? Kule kuvuta sigara ni kwa nini? Na kwa nini najua amejiziba sura? Why? Ni kujitolea mwanga, amejitolea mwanga kama ni nini? Na kama ni kujitolea mwanga, kwani yani kuna maswali mengi ya kujiuliza kutoka kwenye story. A lot of question to ask from this story kiukweli kabisa. So ladies and gentlemen, nataka tu uweke comment yako hapo chini uniambie ni kitu gani ambacho hususan sana kinafaa kifanyike ili tuweze kukataza vitendo kama hivi ambavyo vinaweza vikathirisha maisha ya watu wengi sana ambao ni wasafiri wa ndege, ambao vinaweza vikafanya familia nyingi sana zikasambaratika. Tunajua kwamba kila mtu anajipenda na tunajua kwamba watu wengi sana wanajipenda in a way that mtu anapenda nafsi yake sana hata kuliko nafsi ya mtu mwingine, na hiyo ndo kitu ambacho kimefanyika hapa. Yaani mtu uko na ule ubinafsi wa kivyako peke yako wewe, ya kwamba unajijali wewe mostly sana kutokujali watu wengine ambao uko na wewe pale. Sasa nataka kuuliza kitu ambapo unatazama hapa, vaa viatu vya wewe ya kwamba wewe ni mmoja wa abiria ambao uko pale na ndege. Yaani wewe imagine ya kwamba wewe uko ndani ya ile ndege, alafu mtu umemwona pale wewe na macho yako kabisa yavuta fegi, ama mtu kabisa unamwona anataka kuwasha ile ndege pale, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya, ama ni kitu gani ambacho kitakuwa first option kwako wewe kutaka kukifanya immediately? Achana na hilo, umeshuka nje pale sasa, ile ndege imefika kule ambako unaenda, umefika pale ile destination ambayo umefika na umepata yule mtu, labda polisi hawajachukua action ama polisi hawajachukua hatua mwafaka ambayo inafaa kuchukuliwa. Umepatana na yule mtu ambaye ulikuwa umemwona pale juu akivuta fegi, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukamfanyia, ama ni kitu gani ambacho ungetaka serikali ya ile nchi ambayo mmeshuka afanyie? Na je, lile shirika la ndege hususan endapo litakuwa halikumchukulia hatua mtu kama huyo, ni kitu gani ambacho ungefuatilia ama ungetaka ama ungekashifia ile serikali? Na je, unaweza ukasafiria na lile shirika lile lile la ndege tena? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo najua watu wengi watajiuliza, ama ni baadhi ya maswali ambayo najua watu wengi kwenye akili zao watakuwa na maswali kama hayo kujiuliza, what had happened, ama kitu gani ambacho ni sheria gani ambayo amechukuliwa baada ya hapo, kwa sababu it was a short video. Kwa sababu hii no video kiukweli haikuchukuliwa na mtu ambaye ni official, ni mtu ambaye alikuwa anaichukulia kisirisiri kuonyesha what was going on, lakini tunajua kabisa kwamba ndege nyingi sana ziko na kamera na if they need to check all of it whatever has happened, wako na uwezo wa kuangalia kitu gani ambacho kimetokea chote na tuone ni sheria gani ambayo wataichukua ili iwe funzo kwa watu wengine. So it is what it is. This is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share this video.
Patlatırım. Her yerim bomba. Yapma. Yakıyorum. Yakıyorum. Bu kadar insan var burada. Yazık ya. Yakıyorum. Hepinizi yakacağım. Bu kadar insan var. Sen kimsin?